Tarehe 1 Disemba 2017 ndio siku ambayo Diamond alipanga kuachia ngoma yake mpya inayoenda kwa jina la WAKA akimshirikisha msanii kutoka Marekani Rick Ross. Na Diamond alitangaza kwenye interview mbalimbali kuwa siku ya tarehe 1 ndio siku atakayoachia nyimbo hiyo, na pia meneja wa Diamond alithibitisha hilo. Ila leo kwenye mtandao wa Instagram, meneja wa Diamond ameeleza kucheleweshwa kwa nyimbo hiyo. Amesema, nitamnukuu alivyosema: Tunaomba msamaha, wimbo wa WAKA ulitakiwa kutoka siku ya leo tarehe 1 Disemba 2017, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kwa hiyo hautoweza kutoka leo. Lazima kumradhi, lakini muda sio mrefu tutawajuza. Sorry for any inconvenience. Hayo ni maneno ya meneja wa Diamond anayejulikana kama Salam, akiwataarifu mashabiki wa Diamond kwenye mtandao wa Instagram kuwa wawe wavumilivu kidogo na nyimbo hiyo. Na nyimbo ya WAKA mpaka sasa imeshaanza kuchezwa kwenye channel mbalimbali nchini Marekani na sehemu nyingine, lakini kwa Tanzania Diamond bado hajaachia kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Na hiyo ni chance nzuri kwa Diamond na opportunity nzuri kwa Diamond kuendelea kujulikana kimataifa na kushika chati mbalimbali nje ya nchi, kwa mfano Marekani, kuna Billboard chart na sehemu nyingine. Hivyo tuwe wavumilivu kusubiria ngoma hiyo. Na Diamond mpaka sasa ameshafanya collaboration na wasanii wengi ndani ya mwaka 2017. Wasanii kutoka Marekani aliofanya nao collab ni Ne-Yo, Marioo ambaye na nyingine ni Rick Ross ndo WAKA na Omarion, bado tunasubiria, tujajua jina la nyimbo hiyo. Hayo yote ni mambo makubwa sana ambayo Diamond anataka afanye na ameshafanya ndani ya mwaka 2017. Kwa hiyo mwaka 2018 tutarajie makubwa mengine sana kutoka kwa msanii Diamond. Asante sana, ni mimi HD Hansi David, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kupata habari pale tunapoweka habari. Asante sana.